Leo tumekuja kumuona Bwana Osmund ambaye yeye ni mwenyekiti na mmiliki wa shamba hili ambalo ni shamba la kibiashara linaitwa Farm for the Future. Hawa ni watu ambao tayari wameanza kulima vizuri, lakini uwepo wa hili shamba katika hili eneo linatoa mfano kwa ajili ya wakulima wengine wanaolizunguka na wakulima wengine wa kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu kuja kujifunza, ili wote kwa pamoja tuweze kubadilisha kilimo chetu na tuweze kulima kilimo ambacho ni kibiashara. Na sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tumekuja hapa kuongea na huyu mwenye hili shamba ili tufanye makubaliano, na kupitia hayo makubaliano tuweze kuwa tunatumia hili shamba kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi wetu, lakini vile kwa ajili ya mafunzo ya wakulima wanaozunguka hili eneo. Hili shamba linatupa mfano mzuri kwamba Watanzania wa kipato cha chini, kipato cha kati, tunapopata wawekezaji wakubwa ni vizuri tukaweka mazingira ya kushirikiana nao badala ya kugombana, kwa sababu kuna mengi ya kujifunza kutoka kwao. Mfano huyu hapa ameshaanza utaratibu ambapo wanawafundisha hasa wanawake. Ametuambia wasichana wadogo ambao wanapata mimba kabla ya kuolewa, hawa wamekuwa wakiwasaidia, wanawafundisha, na baadhi yao wameanza miradi midogo midogo ikiwemo ya kulima maharage mabichi ambayo wanayauza na yasafishwa kwenda nchi za Ulaya. Lakini vile vile tumeona kwamba wameanza miradi ya kuwafundisha ufugaji mdogo wa kuku. Lakini vile vile anatoa ajira, ana wafanyakazi zaidi ya 40 ambao wanafanya kazi kwenye hili shamba. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na mimi niendelee kuwahamasisha Watanzania kwamba tunapopata watu ambao ni wawekezaji wa ukweli, sio matapeli, basi tujenge mazingira ya kufanya nao kazi.
We are a unique project with a commercial farm and planting at the same arena. And we see already a very, very big potential for this farm to give priority to get a much better soil. It takes us 4 to 5 years. So we are investing in the soil and conventional farming practice. And we also want to go for irrigation to grow high value crops like maize seed and macadamia. And we will also have a good number of milking cows. And it's important for us to be commercial and be so that we can do more for the community.
Changamoto kubwa tunayoipata sana sana ni kwenye hali ya hewa. Sisi shamba letu tunapanda kwa kutegemea mvua. Timing ni changamoto. Kwa mfano mwaka huu tulianza kupanda tarehe 5 mwezi wa 12. Kwa bahati mbaya katikati mvua ilikata. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa shamba ambalo tulianza kupanda, germination haikuwa nzuri sana kutokana na moisture haikuwa nzuri baada ya kupanda. Lakini pia changamoto nyingine tunayoipata, nature ya shamba letu lina mawe mengi sana. Kwa hiyo ndo bado tuko kwenye maandalizi ya shamba. Kila mwaka tunatoa mawe ya kutosha shambani. Kwa mfano mwaka jana, mwaka huu zoezi liliendelea, na pia mwakani zoezi litaendelea kwa ajili ya msimu ujao, na hii yote ili kuifanya shamba letu liwe katika hali nzuri.